Mimi ndiye nitakuwa mwalimu wa leo. Asante. Praise God. Ningependa kwanza, topic yetu ya leo ni God's love, upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
God's love. Mtu aweze kunifungulia kitabu cha 1 John chapter number 4 from verse 17 to 21. Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
From verse 17 to 21.
I'm reading from the book of 1 John, chapter number 4, verse 17 to 21. The Bible says, this is how love is made complete among us, so that we will have confidence on the day of judgment. In this world, we are like Jesus. 18. There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. 19. We love because he first loved us. Whoever claims to love God yet hates brother or sister is a liar. For whoever does not love their brothers and sister whom they have seen cannot love God, whom they have not seen. 21. And he has given us this command: anyone who loves God must also love their brothers and sister.
Amen.
Amen. Praise God.
Amen.
God's love. Praise God.
Amen.
Hatuongelei upendo wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongelea upendo wa nani? Wa Mungu. Hata Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akautoa mwanao wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Mwanao wa pekee ambaye ni Yesu Kristo akatufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mimi na wewe tuweze kufanya nini? Kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Upendo wa Mungu. Inatakiwa umpende jirani yako jinsi wewe mwenyewe unampenda, unajipenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kitu uone jirani yako hana, msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo ambao Mungu anazungumzia. Praise God. Mungu alitupenda sisi wote. Alimtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo akatufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipozaliwa alikuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Alitupenda sisi wote. Kulikuweko na wagonjwa, vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Alipenda kila mmoja, ndiposa aliweza kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale Yesu alikuwa anapita, alikuwa anatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati alikuwa anapita akihubiri Injili, watu walimfuata. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa mtu mwingine angejaribu angetaka kuwashughulikia ili waweze kula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliangalia na kuona, alikuwa na upendo ndani yake, akaona hao watu wako njaa. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza wanafunzi wake, tufanye aje hao watu? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walikuwa wanasema Yesu awaachilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu kulingana na upendo wake alisema, aliona hawezi waachilia waende hivyo, ameshinda nao wakisikiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo sasa kulikuwa na kijana ambaye alikuwa na samaki wawili na mikate mitano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu Yesu kupitia imani aliyokuwa nayo aliinua juu, ikakuja ikajimultiply. Praise God. Watu walikula wakashiba na tena chakula ile ikabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa na upendo. Hakutaka watu wake washinde jinsi walivyo. Praise God.
Amen.
Hata pia sisi nitakana tupendane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenzako akiwa na shida msaidie, muulize uko na shida gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwona ako jinsi alivyo, sivyo ndio, si jinsi anavyokuwa kila wakati, muulize nini inachokusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa una msaada ambao anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Tupendane. Praise God.
Amen.
Love your neighbor as you love yourself.
Yes.
Ukiniona niko na makosa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichukue mtu fulani mkaanza kwenda kuongea ongea kando, ati ule nani ule nani. Si unanipenda mimi? Ni upendo wa Mungu, si ndio? Kuja uniambie my brother, hapa na hapa na hapa haijakaa sawa. Praise God. Tunarekebishana kwa upendo, kwa unyenyekevu. Sasa tu huyu amekosa na wewe umeenda kwanza kumuongelea huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haistahili. Haswa sisi vijana. Bwana Yesu asifiwe. Inatakana tushikane na wakubwa wetu, tuonyeshe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa waweze kutuonyesha njia zinazostahili, waweze kutuelekeza kwa njia zitakazotusaidia hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hivyo, tutakuwa na upendo ndani mwetu, tutakuwa tunawasaidia wengine. Utakuwa unapita mahali unapata mtu ajiwezi, unapata maybe kuna mtoto amefukuzwa karo. Bwana Yesu asifiwe. Uko na kitu kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Utachukua, unafanya nini? Unampa. Sababu ya nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kitu ya maana sana. Praise God. Bila upendo hatuwezi kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bila upendo utapata watu wanagombana, watu wanapigana kila wakati. Lakini tukiwa na upendo kunakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwenzako anaenda kulala njaa, wewe uko nayo, mwambie kuja tukule. Tuna share. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako ni mgonjwa, ako kwa nyumba, kama unajua unasema wacha niende nifanye nini? Nimtembelee. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimtembelea, kama uko na kitu unanunua matunda, unanunua ndizi, machungwa, unampelekea. Bwana Yesu asifiwe. Upendo. Upendo ule ambao Mungu alifanya nini? Alitupenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upendo tutaenda mbali. Ukiwa na upendo Mungu atakufungulia njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kupenda wenzetu, pia tupende neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kupenda neno la Bwana. Hili neno ndilo linalotufunza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Biblia ndio iko na 10 commandments ndani. Ukifuata hizo 10 commandments utapata pia njia zako zinafanya nini? Zinafunguka na zinanyooka. Praise God. Upendo wa Mungu pia. Mungu amekupenda akakupatia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wewe usikuje kumrudishia? Bwana Yesu asifiwe. Hata tu kwa maombi unamwambia Mungu, umenilinda, umenifungulia njia zangu, nimeenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hii ambayo niko nayo Mungu, nakurudishia hii kwa kunipenda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kunifungulia njia zangu. Praise God. Wewe unaweza kuwa umekaa unaenda kazi na kuna mtu amekaa kwa nyumba 1 month hajawezewa. Praise God. Kuna wengine hata wajui neno la Mungu, lakini ukiwashika uanze kuwafunza kwa upendo, unapata mtu anaanza kuja kwa njia zinazostahili. Mtu anaanza kuingia na huo upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu alikuwa anaenenda kwa njia zisizostahili, unamfunza neno la Mungu kwa upendo, kwa unyenyekevu, unapata pia anaanza kujua neno. Kama alikuwa amepotea kwa mambo ya kidunia, anaanza kunyenyekea, anakuja, wewe umembadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Pia yeye naye anaenda anafanya nini? Anabadilisha mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Mnapata mnainuana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo. Praise God. Hapo Mungu naye atazidi kufungulia njia zako. Praise God.
Amen.
Mungu atazidi kuonekania ndani ya maisha yako. Tujifunze kusaidiana. Tusaidie wale wasiojiweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona njia zako zikifunguka. Praise God.
Amen.
Unaangalia mwenzako, unamuona kama ndugu yako, unamuona kama dadako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utapata njia zako zinafunguka. Unazidi kusonga mbele, unazidi kuenda mbele kwa njia, unazidi kusonga mbele na kuinuliwa. Mungu atazidi kukuinua katika viwango vingine. Unapata kama kuna mtu alikuwa amesema huyu mtu hawezi songa, anaanza kuaibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu gani? Mungu anaanza kukuinua, anakupeleka katika viwango vingine. Wewe uko na upendo wa Mungu ndani yako. Unasaidia wenzako, unasaidia wale ambao hawajiwezi kupitia upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaanza kukuinua polepole. Sio wengi wanaotamani wewe kuwa hivyo. Sio wengi wanaotamani familia yenu ikuwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio wengi wanaokuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye wanakuwazia mema ni wachache. Lakini wakikuwazia mabaya na unawazia mema sababu unawapenda na ule upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata wenyewe wanaanza kuaibika tu. Mambo wanaokufikiria yanaanza kuwarudia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo wanaokufikiria wewe hayakukuji, yanaanza kuwarudia wenyewe kwa familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema, oh, huyu mtu hatasoma, hatafika mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe ni nani? Mungu ni nani? Mungu anaanza kukuinua pole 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 pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha huanzia hapa. Tunaona mtoto akizaliwa anabebwa, anaanza kutambaa, anaanza kutembea pole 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 pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo mtu hukua. Usiangalie jinsi gani maybe nyinyi kwenyu hamjiwezi. Wewe ndio Mungu anayekuchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio Mungu amekuchagua na wewe ndio utakuja kufanya nini? Kufanya familia yenu ionekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndiye Mungu ambaye ameweka nyota ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utakuwa nyota ya kung'aa katika familia yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Upendo wa Mungu. Praise God.
Amen.
Kupitia tu upendo unaweza kuinuliwa kwenda mahali pengine mbali. Praise God.
Amen.
Upendo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo sikukuwa na mengi mno. Ningependa kuachia hapo na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Amen, amen.